Mtazamaji wa Matukio Daima TV, karibu na tukuhabarishi kwa taarifa mbalimbali zinazotufikia kwa wakati wote, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Ni kueleze tu kwa taarifa tulionayo ni kwamba mkuu wa wilaya ya Tunduru Julius Mtatiro kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama katika wilaya hiyo wamefanikiwa kuwakamata wazazi 35 waliokutwa wakiwafundisha watoto wa kike walio chini ya umri wa miaka 8 mbinu za kuishi na wanaume na kufanya vitendo vya ngono maarufu kama msondo. Mtatiro ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya hiyo amesema kwamba wazazi hao wamekamatwa nyakati za usiku wakiwa wamejifungia kwenye nyumba moja waliokamatwa kijiji cha Nalasi wakiwa na watoto wao. Na amesema kwamba wazazi hao wamekamatwa baada ya kupata taarifa kutoka kwa msamaria mwema kwamba kuna wazazi wameficha watoto wa kike wenye umri na kuwafundisha mila potofu zinazohusiana na mambo ya ngono ambayo hayapaswi kufundishwa kwa watoto wadogo. Mtatiro amesema wazazi hao walikamatwa nyakati za usiku wakiwa na watoto hao, lakini pia amesema katika msako huu, mbali na wazazi hao, wamemkamata kungwi mmoja, mtendaji wa Rajabu wa Lusanga na mwenyekiti wa chama cha Nalasi Ali Omar, ambaye wao wote wameshindwa kuchukua hatua dhidi ya wazazi hao licha ya kuishi jirani na eneo la tukio hilo. Kwa mujibu wa shughuli za msondo hazitakiwi kufanywa isipokuwa ni kwa wasichana wakubwa wenye umri wa miaka 18 na wale wanatarajiwa kuolewa, badala ya kuwafundisha watoto wadogo ambao hawana uwezo wa kuelewa jambo lolote. Mtatiro anasema anatoa wito kwa wazazi wote katika wilaya ya Tunduru, tabia ya kuwafundisha watoto wadogo namna ya kuishi na mama na baba, jambo hilo tumelipiga marufuku, kwani linachangia sana kuongezeka kwa mimba na wasichana wengi kuacha shule. Mtatiro amesisitiza vitendo hivyo vinasababisha watoto wadogo wa kike kukosa haki yao ya kupata elimu na kusisitiza kuwa operesheni hiyo itaendelea katika vijiji mbalimbali hadi pale jamii itakapoacha kufanya vitendo hivyo. Baadhi ya wakazi wa Tunduru wamepongeza jitihada kubwa zinazofanywa na serikali ikiongozwa na mkuu wa wilaya kwa kukomesha baadhi ya mila potofu ambazo zimekuwa chanzo cha kuongezeka kwa mimba kwa watoto wa kike na wengine kuacha masomo. Kwa upande wake Shaibu ambaye ni mkazi wa Nakayaya amesema jitihada zilizofanywa na DC Mtatiro zinapaswa kuunga mkono na jamii ya watu wa Tunduru, kwani zinasaidia kuepusha mimba za utotoni, kupata magonjwa mbalimbali ikiwemo ukimwi na kupoteza vijana ambao ndio nguvu kazi ya familia na taifa. Wameiomba serikali kuendelea kuchukua hatua za kukomesha vitendo hivyo ambavyo kwa muda mrefu vimechangia wilaya hiyo kubaki nyuma kielimu na hivyo kuwa masikini licha ya ukweli kwamba imebarikiwa kuwa na rasilimali nyingi. Mtazamaji wa Matukio Daima TV, tutazidi kukuhabarisha zaidi, lakini kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na kushare, na tuendelee kukuhabarisha zaidi. Endelea kuwa nasi.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.